God is going to take over from there.
Alafu Mungu sasa atachukua nafasi kuanzia pale.
We have been learning about taking captivity,
Tumekuwa tukijifunza kuhusu kuteka mateka,
and this is the year and the season of taking captivity.
na huu ndo mwaka na majira ya kuteka maji.
Are we ready to take captivity of our portion?
Uko tayari kuteka mateka?
Are we ready to take captivity?
Uko tayari kuteka mateka wako?
You are ready?
Uko tayari?
If you are ready, say a big amen.
Kama uko tayari sema amen kubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We have learned so many points.
Tumesoma vipengele vingi kidogo.
Today I am going to touch another point.
Leo tunakwenda kugusa kipengele kingine.
These are the points that they are going to make your preparation
Hivi ndio vipengele ambavyo vinakwenda kufanya sasa
of taking over.
maandalizi sasa ya kuchukua nafasi.
I have been teaching about the ways of taking over.
Nimekuwa nikifundisha jinsi ya kuchukua nafasi
So today I am going to talk about authority.
na kwenda kuzungumzia kuhusu mamlaka.
Authority of God.
Mamlaka ya Mungu.
Authority of God.
Mamlaka ya Mungu.
For you to take over, you need to have the authority of God.
Kwa wewe kuchukua nafasi sasa, unahitaji kuwa na mamlaka ya Mungu.
You need to walk on the authority of God.
Unatakiwa kufanyia kazi kwenye mamlaka ya Mungu.
As prophet and as bishop,
Mimi kama ni nabii na askofu,
we are working hard in the altar,
tunafanya kazi kubwa hapa madhabahuni,
and we have confidence when we are here
na tunaamini sana tukiwa tuko hapa,
because we are walking under the authority of God.
kwa sababu tunafanya kazi chini ya mamlaka ya Mungu.
I want you today to walk under the authority of God,
Amen. Nataka leo utembee katika mamlaka na nguvu za Mungu,
because I want you to understand the authority of God.
kwa sababu nataka uelewe mamlaka ya Mungu.
The reason why some they are not receiving miracles,
Sababu kwa nini watu wengine wanapata nguvu za Mungu, miujiza?
they don't walk under the authority of God.
Kwa sababu hawafanyi kazi chini ya mamlaka na nguvu za Mungu.
Neither they understand the authority of God.
Lakini labda hawaelewi mamlaka ya nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako leo utapokea mamlaka ya Mungu.
You receive
Leo utapokea mamlaka ya Mungu ndio uweze kumiliki na kuteka.
the authority of God so that you can possess and capture.
Utapokea mamlaka ya Mungu.
You receive the authority of God.
Maana kuna mamlaka ya Mungu
Because there are authority of God
ambayo iliachiliwa na Yesu Kristo ifanye kazi ndani yako.
who Jesus released them to work into you,
Lakini ni kwa nini haifanyi kazi?
but why is not working unto you?
Because the Bible is saying God has given us authority
Sababu Biblia inaeleza wazi, Mungu ametupa mamlaka
to walk under his power,
kufanya kazi chini ya nguvu zake,
to experience his power.
kuwa na usufu na nguvu zake.
Today you will receive that power.
Leo ukipokea nguvu hiyo,
No demon will walk beside you.
hakuna mapepo na menyamkela vitakuwa pembeni yako.
No witch doctors will walk beside you.
Hakuna nguvu za mapepo zitakuwa pembeni yako.
Hakuna atakayeweza kukugusa.
No one will touch you.
Hakuna atakayeweza kukushika.
No one will touch you.
Maana leo utapokea nguvu na mamlaka.
Because today you see power and authority.
Utalala usingizi kama mtoto.
You sleep well like a child.
Hautanyongwa nyongwa na mapepo usiku.
You will not
Hakuna mchawi atakayekuroga.
No witch.
Hakuna mchawi atakayefanya lolote juu yako.
No witch will do anything.
Sema, mimi mtoto wa mito ya baraka, hakuna mchawi atakayeniroga.
No witch.
Hakuna mchawi atakayenifanya lolote. Uchawi hautakushika. Uchawi sio sehemu yako.
People, they are not your
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Hivi unafikiri na kudanganya?
You think I'm lying you?
Hebu fungua Hesabu 23:23. Nataka mtu mwingine kabisa nisomee. Mtu mwingine apewe mic, asiseme ule interpreter wake.
Ameongeza. Mtu anisomee Hesabu 23:23 ndio unielewe ninachokuambia saizi.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
What kind of things God has done for us?
Hakuna uchawi, Biblia ishasema.
No weak there.
Sisi ni uzao wa Yakobo.
The generation of Jacob,
Sisi ni uzao wa Isaka.
the generation of Isaac, the generation of Abraham.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Uchawi hautafanya kazi.
Wicked powers.
Uchawi hautakuzuru. Lakini pia unaweza ukakuzuru. Maana mpaka uamini hayo maneno.
Don't believe those scriptures.
Ukiamini hautakuzuru, hautakuzuru.
If you believe they cannot affect you.
Ukiamini upo, utakuwepo.
If you believe it's there, will be there.
Lakini ukiamini sahihi
If you believe now
ya kwamba ukitoka hapa na maelekezo yoyote utakapokwenda kuyafanya,
that when you abandon here and do all instructions, will not be wicked.
hakutakuwa na uchawi tena, wala hakuna atakaye kuroga tena.
No one will.
Ndio unaona ndege wanatumwa wanakufa, ndege wanaachiliwa wanamalizika, hawana nafasi ya kufanya kazi zao, maana tayari kushatangulia nguvu ya Mungu. Kuna mtu amepewa maelekezo mahali akafuata maelekezo. Ukifuata maelekezo hakuna uchawi. Ukisimama ndani ya maelekezo ya Mungu hakuna uchawi. Lakini ukitaka kujielekeza na kichwa chako utarogwa na utarogeka. Si utani, utarogwa na utarogeka. Ndio unaona kuna msemo watu wanasema, Mungu alisema jisaidie nitakusaidia. Ama huwa si hivyo? Jisaidie nitakusaidia. Lakini alikwambia ukajisaidie kwa mganga. Umeishia hapo, jisaidie. Mungu anasema jisaidie nitakusaidia. Sasa alisema ukajisaidie kwa mganga? Alisema njoo ujisaidie hapa ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna mitume, kuna manabii watakupa maelekezo, utafuata maelekezo. Ukishafuata maelekezo utafunguliwa. Haleluya.
Hallelujah.
Mamlaka ya Mungu.
The authority of God.
Haya mamlaka yalitoka wapi?
Where did this authority come from?
Soma na mimi kitabu kile
Read the book.
cha Mathayo
Matthew,
28 mstari wa 14 na 20.
kitabu cha
Mathayo.
Mathayo 28 kuanzia ule mstari wa 18 mpaka 20. Na Biblia imeandika, Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam mpaka mwisho wa nyakati.
Wafundisheni kushika nini? Hebu rudilia ndio tuende mbele kidogo.
Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Twende polepole. Nimepewa mamlaka yote
mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani.
Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote
Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
20.
Wafundisheni kushika maagizo yote,
Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni.
nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam Mwisho wa nyakati.
Nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam Mpaka mwisho wa nyakati. Twende Marko 16.
Kitabu cha Marko 16 15 mpaka 20. Nami nitasoma. Basi akawaambia, nendeni ulimwenguni kote,
Basi akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
mkahubiri habari njema kwa kila mtu, Na aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini Atahukumiwa.
Mstari wa 17. Na ishara hizi zitaambatana na wale wanaoamini,
Na ishara hizi zitaambatana na wale wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha
kwa jina langu watatoa pepo, na watasema kwa lugha mpya, wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote
mpya, wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawadhuru.
chenye sumu hakitawadhuru, Watawawekea wagonjwa mikono
Watawawekea wagonjwa mikono Nao wataponya.
nao watapona. Basi Bwana Yesu alipokwisha sema nao, akachukuliwa mbinguni, akaketi upande wa kulia wa Mungu.
Basi Ndiyo.
Mstari wa 20. Wanafunzi wakaenda wakihubiri kila mahali. Bwana akafanya kazi pamoja nao na kuimarisha ujumbe huo kwa ishara zilizoandamana nao.
Haleluya. Bwana akafanya kazi pamoja nao. Bwana anafanya kazi na mimi pamoja na mtumishi wako. Tunamaliza zile kazi za Yesu. Tunaendeleza zile kazi za Yesu. Tunahakikisha tumefanya yale aliyosema tuyafanye.
We make sure we do what he said.
Ndiposa tumekukusanya mahali hapa ili uweze kupata maneno ya Mungu, upate maneno ya matumaini, upate maneno ya kuinuliwa.
That's why we have gathered here, so that you can get the
Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia, maneno ya Yesu aliyotuambia dakika za mwisho ya kwamba ametupa mamlaka kabla hajapaa kule juu mbinguni, anasema nimewapa mamlaka, mamlaka ambayo hata ukinywa sumu hautakufa.
and the Bible says,
Haijalishi ulichanjwa kwenye ulimi, haijalishi ulipakwa ukarambishwa dawa za kunguni ama ulirambishwa dawa za aina gani, ulifanyiwa vitu gani. Mimi ninaamini kitu kimoja ya kwamba Yesu alisema ya kwamba hata wakitupatia sumu haitatudhuru katika jina la Yesu. Haitatudhuru katika jina la Yesu. Maana kunayo mamlaka, kuna mamlaka ya kuokoa, kuna mamlaka ya kuponya, kuna mamlaka ya uzima, kuna mamlaka ya kufanikiwa, kuna nguvu ndani ya Mungu, kuna nguvu ya kusimama, kuna nguvu ya mafanikio, kuna nguvu ya uzima. Hata ukinywa sumu, mwambie mwenzako, Bwana anasema hata kama ni sumu utakunywa, hautakufa, hautakufa, haitakudhuru. Simama, sema sitakufa.
stand and say, I will never die.
Sema sitakufa.
I will never die.
Nitaishi mpaka miaka ya Mungu.
I live the entire years of God.
Sitakufa katika jina la Yesu.
I will never die in Jesus' name.
Hata unywe dawa za aina gani hautakufa.
Even if you poison,
Vunja roho ya kifo kabla sijaendelea. Sema ninajifungua na roho ya mauti, najifungua na roho ya mauti, najifungua na roho ya mauti.
kwa jina la Yesu. Yes. Piga.
Kuna watu sasa wanasubiria kuondoka, kuna watu wametegeshewa kuondoka, kuna mtu ametegeshewa kufa, kuna mtu ametegeshewa kufa.
Yes. Ndio.
Nasema hautakufa, hautakufa katika jina la Yesu.
Hutakufa. Katika jina la Yesu.
Ninasimamisha roho ya kifo. Hakuna mtoto wa Mungu atakayekufa miaka bado. Nasema haiwezekani, haiwezekani kufa miaka 20, haiwezekani kufa miaka 30, haiwezekani kufa miaka 40, haiwezekani.
Kuna watu wakilala wanaota wamekufa. Kama ukilala unaota umekufa, ama unaota watu wakufa, ama unajikuta uko makaburini, ama uko baharini. Njoo, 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 njoo kabla niendelee kuhubiri. Njoo, njoo nimalizane na wewe. Kuna watu wanaota wamekufa. Kuna watu wanaota wako makaburini, wanakesha kuota wako makaburini. Nafsi zao zinapelekwa makaburini, nafsi zao zinaunganishwa na mauti, nafsi zao zinaunganishwa na mauti. Nasema leo nafunguliwa, nasema leo nafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo. Shetani hana mamlaka ya kuondoa nafsi yako. Nasema hana mamlaka ya kuondoa nafsi yako. Unafunguliwa leo, unafunguliwa leo. Maana Yesu umesema ya kwamba umetupa mamlaka, umesema ya kwamba umeachilia mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jesus' name.
Nasema hautakufa. Hakuna mtu atakayekufa. Hakuna mtu atakayekufa. Hakuna mtu atakayekufa. You are not going to die. You are not going to die. You are going to live. Because the Bible says you shall live in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ay, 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 ay. Yes. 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 Yes.
Jesus.